You can never separate Uhuru Kenyatta na William Ruto. Tukubaliane hapo. Pale serikali ya leo rais ni Uhuru Kenyatta, naibu ni nani? So hawa wawili huwezi kuwalinganisha. Tuseme ukweli. Haiwezekani kwamba mmoja aseme hivi, mwingine aseme vile. Success ya president, it is the success of the government. Na failure pia, it is collective and it must be understood. Tumeelewana? So mimi nashangaa hapa kuna watu wanakuja hapa, juzi walikuja hapa. Na nyinyi kuna wengine wenu hapa nawasikiza, mimi nasikiza. Kuna watu hapo wanapiga kelele. Sijui, oh, let me remind you, yule mtu pale amekuwa naibu wa rais kwa miaka 9. Miaka 9 amekuwa naibu wa rais. Na tena kwa kauli yake amesema miaka 5 ya kwanza yeye ndiyo aliokuwa akiendesha serikali. Kwa miaka mingine akasema oh, kwa sababu ya handshake akasimama nyuma. Mbona hukuja miaka 5 ya kwanza Jomvu? Mbona hukutenda yale ambayo unasema utayatenda siku za usoni kwa miaka 5 hayo uliokuwa ofisini? Nataka niwaambie, manake naona vijana wengine wanaingia hisia kali. Unaingia hisia kali kwa sababu mtu amekukumbusha wewe ni maskini. Because that is what they do. Wakija kwa jukwaa wanakumbusha tu nyinyi maskini. Mimi nataka niwaulize swali. And I asked this question, nilikuwa Nyali constituency juzi juzi. Nikauliza, tulipigia kura sisi watu ya ODM baba 2013, nikaenda vile lienda. But Uhuru Kenyatta William Ruto got into power in 2013. Mimi hisabu naijua jua kimpango, manake badi atakwambia huyu, wakati tumeanza shughuli tulikuwa kwa tunafanya clearing and forwarding, na siku zile what gave you strength is your ability to feel what they call an entry or making declaration which requires you to understand the tariffs na hisabu vile wanapigwa. So unajua sasa hisabu ya hapa hapa hizi ni shinda. Sivyo? Mimi nataka niwaulize, William Ruto amekuwa naibu wa rais from 2013, 2014, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021. He comes back to us in Mombasa and promises us wheelbarrow. And then watu wengine wanaenda mbio kumfata ati twende hivi. Baada ya miaka 9, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, then he comes here. Na mimi niko na uchungu, acha niwaambie rais na mawaziri wake, sivyo? Eh? Si mnajua hiyo? Hata hawa wabunge wakipitisha kitu mpaka iende cabinet, si mnajua hiyo? Izungumzwe, ipitishwe, itangazwe. Cabinet has approved this much amount of money for young people, sivyo? Sasa hiyo cabinet ya sasa hivi it is shared 50-50 baina ya Ruto na Uhuru, sivyo? Sivyo? Sasa kama wao wanataka kweli kutatua issues, why can't they do it today when they go for the meetings? Why do they tell us only when they come katika majukwaa kama haya? Open your eyes and your ears. Fungueni macho na masikio. Kama mtu ana nia ya kufanya na ana uwezo sasa, mbona asifanye sasa? No, tuambiane kwa sababu sisi tuna tabia ya kusahau. Mimi nawaambia na nawaambia mtanikumbuka. Mimi nakumbuka wanasiasa wa zamani, kwa mfano namkumbuka Sharif Nasir kwa matendo yake, tabia zake, ushauri wake na wengi.
Na wakumbuka, hata sisi mtatukumbuka. Na leo hii nawaambia watu wa Msufini, msipojichunga, mkafungua macho vizuri na masikio, mtatukumbuka. Wallahi mtatukumbuka. Because nimeambia jana watu wa Likoni, kwa mfano, sisi watu wa jimbo la Pwani, watu wa Mombasa, tumeanza kumpigia Raila Odinga kura 2007, 90% 2007. Tukaja tukampigia tena another 90 something percent in 2013. Tukaja tukamiminia kura zaidi in 2017. So I want to tell you, if there is a time katika roho yetu tumeamini kwamba baba safari hii yuatoboa sasa, halafu nyinyi mwatiwa moto mumwache sahi sahi. Yaani mtu aje awatie hisia kali ati mumwache baba sahihi ambaye tuenda kutoboa. Na mimi nataka baba atoboe, unajua kwa sababu gani? Nataka baba atoboe 2022 ili 2027 aniwachie. Yule mwingine akienda hatuioni tena. Lakini baba akiingia namna hii, mimi niko nyuma hapa na mtime, asafishe njia, aweke mipango, arekebishe, afungue, aweke namna hii namna hii. Ikifika 27, 2020, 2027, mimi ndiyo huyo ndani ya Ikulu, my friend. Jamani, mimi nawaambia kila siku niangalieni vizuri. Kwa uwezo wa Mungu nitakuwa rais tu wa nchi hii. Niangalieni vizuri. Ndio maana sisi tuamini, na mimi nawaambia watu waangalie Mombasa. Mombasa must be emulated. Hapa hatuna ukabila, hatuna udini, hatuna urangi, twapendana kama kitu kimoja. And that is why mimi nikiwa rais, Kenya nzima itakuwa watu wote kitu kimoja tu. Watu wataishi nywee. Because we have lived it here in Mombasa. Tumekubaliana. So ndugu zangu, nataka niwaambie tuwe waangalifu. And I want to repeat this, separate my business from my politics. I have been doing business since I was 19 years old. Miaka 19 nimeanza biashara. Unajua? Kusota nimesota, Mungu akanifungulia njia nikatoboa. So separate those issues. Sio lazima wewe mfanye biashara, ndio. Nafanya biashara lakini I am leading my people with loyalty, na mimi ni diligent na mwaminifu kwa watu wa Mombasa. Na unajua mimi nimeambia hawa ndugu zangu, even Abdul Samad knows, even Badi knows. When we have issues, first of all nataka niwaambie, you know Uhuru Kenyatta is an outgoing president. Uhuru Kenyatta will not be in the ballot 2022. Si mnajua hiyo? Si amemaliza time. Uhuru Kenyatta came and said he wants peace. Sivyo? First of all, unajua kama mimi na PS hatuwezi ongea Hinga, I will still find a way to communicate to him kwa jukwaa. Tamwambia yule PS yule aambiwe kwamba kadha wa kadha na atayaona. Lakini mimi kama ni kiongozi wenu na naweza kukaa na PS hapa tukazungumza one on one, iko haja ya kusemezana kwa jukwaa? And I want the people to understand, those that imagine it is necessary to always fight the president. President is outgoing. One, two, he gives us audience. Badi, Abdul Samad, and Mishi, did we not go to State House to negotiate on SGR? Malori yafunguliwe. Na yalifunguliwa ya kuwafunguliwa. Semeni ukweli hapa, si mwishi Jomvu nyinyi? Munaona malori yakibeba container muyaoni? Si munayaona? Semeni ukweli wa Mwenyezi Mungu, malori si yako hapa.
Hata hapa mimi nimechelewa hapa kwa sababu tumepishana na malori mengi yamebeba container. Hiyo was as a result of our negotiation between us and the government. Ndio juzi hapa mimi I encouraged Abdulswamad and consulted with me and Badi kusema kwamba KRA, Kenya Revenue Authority, wameanza kuangalia PIN. Kama PIN yako ni ya Nairobi, container yako ni ya Nairobi. Nimemwambia Kenya is one. And let Kenya Revenue Authority be reminded we are a liberalized economy. Mkenya ako haki ya kufanya biashara pahali popote Kenya. So mimi if I'm registered in Kisumu, tunaambia nisifanye biashara Kwale. Don't I expand? For example, I can have my headquarter in Nairobi and I import several kind of cargo that is meant for different parts of the country. Kama naleta furniture ingine, naleta ile ya outdoor for Mombasa, ingine for Nairobi, na ingine for Kisumu. Are you going to force me nipeleke zote Kisumu? And that is why we are saying some of these people sitting in office, they don't even know how to help mambo yaende vizuri. And I am sure it is a decision sitting kwa mtu mmoja tu ambaye hana upeo mpana. And that is why we can resolve those issues today. And then to make it even better, let me tell you right now, nikitaka kitu naenda kutumia urafiki na usuhuba baina ya mimi na Uhuru Kenyatta, nimwambie rais, hapa naona tubarikishe hivi na vile. But in 2022, when Raila Odinga becomes president, I will be very much in the government myself and I'll be making those decisions myself without begging or asking from anyone. Tumeelewana? Tasema tu mimi najua nitakuwa tu mdosi sana katika hiyo serikali, na nitakuwa nainua simu tu nimwambie, wewe KRA, wacha mchezo wewe, toa hiyo kitu haraka sana. Umesikia? Unataka job? Unataka job bado wewe? Unajua nikiongea mimi ni kama baba ameongea. In the future. So ndugu zangu, msidanganywe sasa. Msione hapa Badi ameongea for 45 minutes. Nimemhesabia Badi na anaona bado hayajatosha alosema, kwa sababu anaangalia siku zenu za usoni. He's looking into the future. Don't be told petty things by petty people ambaye hawana mbele wala nyuma. Unajua mimi hata nimewambia na namalizia hii point. Badi talked about economic model. Wale watu ambaye hawajui, tumeenda shule pia sisi, msituone hivi. And we understand certain things. And I'm going to make it simple for you to understand. Kitu inaitwa economic model. There are principles that must be followed to create a model that is responsive to the demands and the needs of the people at that moment. Principle number one is that that model has to be interactive. Because you may get it wrong. Oftenly you may think, and the way these other brothers of ours are thinking, kwamba it is only monetary. And that is why they keep announcing, tutaleta pesa, tutaleta pesa. Mimi nauliza, pesa ambaye hazifatwi na policy mzuri za serikali zitakuwa na faida kweli? Na nataka kufanya mfano mwepesi. Sasa hivi hapa mimi nichukue hawa vijana wote niwaambie, kuanzia leo nyinyi hamuna pesa, mimi nitawapatia bodaboda kila mtu, na nimpe kila mtu bodaboda. Alafu nikishampa kila mtu atakuwa na bodaboda yake, na wakiwa na bodaboda, nani atakuwa customer sasa? Nani atakuwa customer? So that is why a model must be interactive. We must understand you. And sometimes the solutions are basic and it's in only what you call policy. Umeelewa? Mfano nitakwambia hapa watu wanataka hii policy ya uchumi huru. It is better to them than money you're going to give them.
Sivyo? Watu wanataka kuona environment ya serikali ambaye mambo ya ushuru, mambo ya licensing, tumeelewana? Mambo ya environment that will enable you to do business. But if you fool us that you think the only problem we have is money, you're fooling yourself.